Hitaji na virutubisho vinavyopatikana kwenye kundi husika. Tuna makundi 6 ya vyakula. Kundi la kwanza ni nafaka na mizizi. Kwenye nafaka na mizizi tuna mizizi, kuna kama ndizi, viazi, mihogo ambapo kunapatikana kwenye hilo kundi. Kwenye nafaka kuna mchele, mahindi, mtama, ulezi, uwele na vinginevyo. Katika hili kundi pia inasaidia kuupa mwili nguvu. Faida tunapata unapokula vyakula kwenye hili kundi husika, mwili unapata nguvu ambazo zinatumika katika kufanya majukumu yetu ya kila siku. Kwa bila kupata hichi chakula, mwili ukiwa hauna nguvu huwezi kufanya majukumu yako mengine. Kuna kundi la pili ambalo ni jamii ya mikunde. Kwenye mikunde kuna njegere, maharage, choroko, njugumawe, mbaazi na vinginevyo. Kazi ya hizi inasaidia kuimarisha kinga ya mwili, pia kuzuia upungufu wa damu. Tunapopata vyakula kupitia hili kundi tuna kinga miili yetu. Tuna mboga mboga. Kwenye mboga mboga tunapata bamia, nyanya chungu, mboga za majani, chainizi, mchicha, matango, hoho, bilinganya na vinginevyo. Katika mboga mboga tunapata vitamins na madini, ndio tunapata kupitia kwa kula mboga mboga, na vinatusaidia kukinga, kuupa mwili wetu kinga ya mwili na kupambana dhidi ya maradhi. Tuna kundi la nne ambako tunapata matunda. Kwenye matunda tunapata mananasi, matikiti, ndizi, parachichi, mapera, matunda mchanganyiko na mengineyo kama mfano. Tukipata matunda tunakuwa na mwili unaweza kupata kinga, una uwezo pia kupambana dhidi ya maradhi. Hilo kundi la nne. Tuna kundi la tano ambako tunapata asili ya nyama na wanyama. Kwenye asili ya nyama na wanyama kuna dagaa, maharage, maziwa, nyama, samaki. Kundi la vyakula vya asili ya nyama na wanyama ambako tunapata maziwa, tunapata nyama, samaki, dagaa, ambako kwenye mayai. Kwenye hili kundi tunapokula hivyo vitu tunasaidia mwili kufanya ukarabati wa sehemu zilizochakaa. Kundi la mwisho ni kundi la mafuta. Mafuta hapa tunashauriwa kutumia mafuta ya mimea, pia tunashauriwa kutumia kwa kiasi kidogo. Asante, hayo ndo makundi yetu 6 ya vyakula ambayo tunatakiwa tupate katika kila mlo. Na pia tunashauri kuchanganya changanya kila kundi, kwa sababu angalau mwongozo unasema katika kila mlo mmoja mtu apate kuanzia makundi manne, manne hadi matano kwa mlo mmoja. Kwa hiyo tunashauri haya makundi yamegawiwa ili mtu anapokuwa anaandaa chakula chake aweze kuangalia ili nile mlo kamili, natakiwa nifanye nini, kundi gani niweke wapi, na nitajuaje kama nimekula makundi tofauti tofauti. Ndio maana haya makundi yamegawiwa. Ili ujue umekula makundi tofauti, lazima uangalie nafaka nimepata, mizizi nimepata, sijui mafuta nimetumia, vya wanyama asili ya wanyama nimetumia, mboga mboga. Kwa una kila sehemu unachukua kimoja kimoja ili kuweza kukamilisha kupata mlo kamili na kuwa na lishe bora. Mtu asipopata hivi, asipotumia makundi ya vyakula yote vizuri, siku hizi tunapata watoto wanakuwa na utapiamlo, watu wanapata upungufu wa madini chuma, upungufu wa damu. Inakuwa ni changamoto sana kama kwa wajawazito. Utakuta mtu hana damu ya kutosha, mwisho wa siku anaenda kujifungua damu haitoshi, anapoteza hadi maisha. Kumbe alitakiwa apate mboga mboga za kutosha, achanganye makundi tofauti tofauti ya vyakula. Tunaendelea kuwashauri kina mama kula makundi yote ya vyakula, kuweza kuwa na pata madini chuma na kuondoa upungufu wa damu kwa ajili ya kuboresha afya za watoto wetu. Mjamzito anapokula vizuri Anafanya na mtoto wa tumboni pia akue vizuri. Mama akiwa hapati chakula bora, hapati lishe iliyokuwa kamili, akimaliza makundi yote 6 ya vyakula na hapati yale na ni vidonge tunavyowapa hospitali kwa ajili ya kupunguza upungufu wa damu na madini chuma, kuongeza damu, ni rahisi kumathiri mtoto kuzaa mtoto mwenye upungufu, watoto wenye migongo wazi, watoto wenye midomo sungura, kwa sababu mama.